Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nataka kuwarudishia shukrani madada zangu, mabradha zangu wenye wamekuja kunisupport hata through online ama wakiwa hapa tu, na watu wengine kama wakina nchi ya nje, watu wa online kama wakina Meja ama ma TikTokers, na warudishia shukrani. Kuhug miti nimehug hiyo wakati yote bila kukula, bila kukunywa, bila kuenda choo ni sio rahisi, na ni kwa ajili ya haki ya wasichana, haki ya wanawake. Juu wasichana wanadhulumiwa sana. Kwanza wasichana, angalia wasichana wakipata mimba sahi, wasichana yani wasichana wengine ni wasichana wa maskini, wengine ni watajiri. Hawa yani kama ya maskini, hiyo kesi ikipelekwa kwa serikali lazima yani hakuna mahali inaenda. Hawa wanaumia hivyo tu, wanapeleka kwa wazee, wazee naye hiyo story watafungia hapo tu na hakuna mahali itaenda. Labda hiyo msichana ni msichana ametoka kwa watu maskini, na hiyo watu yao wamelea yeye, na tena wanahangaika na hiyo watoto na hiyo mtoto yake. Sasa mi nimesimamia haki ya wasichana, nataka kuona hii kitu nimeshika miti hii GBV, nataka munisupport, hata wa serikali wanisupport, hata nyinyi raia msimamie hiyo kitu, mufikishe kila mahali, hata kwa TikTok, kwa online mufikishe kila mahali. Haki ya wanawake, haki ya wanawake itokee, haki ya wanawake itokee.
Kwa majina, mimi naitwa Salata Hassan Tadicha, mimi ni mwanaharakati, incoming MCA wa Bera Ward 2027. Kwanza yangu, dada yangu Halima, congratulations. Amefanya kitu ambayo kwamba sisi wanaharakati tumeishi kuongea kwa seminar. Tumeongea kuhusu gender based violence, tumepiga nduru. To an extent, Halima amejitokeza, ameshika hii miti, ameongelea GBV. Changamoto yangu ni moja. Wanaume. Wanaume, wanaume. Kuna mwanaume amejitokeza a few minutes ago kusema Halima angeshika miti aongee kuhusu kaunti. Shida yetu kubwa ni GBV. Wanawake wanadhulumiwa, wanawake wanapigwa, wanaume wanadhulumiwa, wanaume pia wanatandikwa. GBV inahusisha mpaka mambo ya security. Wakati ng'ombe zinaibiwa, mama wetu wanadhulumiwa. GBV inabeba kila kitu. Wakati wasichana wanaomba kazi kwa kaunti wakidhulumiwa, wakaanza kusumbuliwa na wanaume, ni GBV. So Halima yuko hapa kuzungumza dhuluma zote wanawake na wanaume wanapitia ndani ya kaunti yetu. Halima, congratulations. Umemake Isiolo proud, umemake dada zako proud, you've made your mothers proud, umetufanya sisi wanaharakati proud. Kwa viongozi wote, vijana wote wale walisimama na Halima, asanteni.
Mko poa? Mko poa. Mimi ni mtu wa Isiolo, watu wananijua kama the Maker. Nawapenda sana, nawapenda sana watu wa Isiolo. Halima namwambia congratulations, he made it. I'm so happy nyinyi wote. Nawapenda. Hata mimi jana vile mlienda nilianguka huko nikaumia mguu, ndo sijakuja leo.
Pole sana, pole sana.
Kwa hivyo asanteni sana, nawapenda sana watu wa Isiolo sana sana.
Naomba msamaha kwa niaba ya Halima, na kama tumekosea, tafuteni Halima mumuongeleshe kando, mumsamehe, mumelani hicho kitendo, tafadhalini wacheni kutulani sisi kama vijana.
Hata mvua imetunyeshea kula.
Msichana mwenye anafanya kazi huko ndani alikuja na mkubwa yake akamkaribisha, na huyo mkubwa aliambia Halima atamsupport na kila kitu. Baada ya hii atakuwa wanaenda na Halima country yote, lakini tangu walisema hivyo sijawahi waona na sitaongea mengi.
Nataka niseme ile ya Bashir. Kuja niseme aje.
Tunawapatia time, maybe watafanya baadaye, lakini walikuja hapa wengi na wakapromise hata watamwandika kazi permanent. So tafadhali sana being GBV, naomba hiyo kitu mulisema hiyo siku mbele yetu hapa, huyu msichana akiwa na njaa, akiwa na kiu, naomba hiyo kitu mutimize kwa haraka iwezekanavyo, maana huyu msichana ile siku alisimama hapa, kaunti zingine ya Wakenya, mtu akienda kwa hug miti na afanye anything, serikali inamtolea ambulance, Serikali inamtolea daktari mwenye atakaa usiku na mchana, wanashiftiana kuchunga msichana kama sukari itapanda ama itashuka, kama pressure itakuwa sawa, kama temperature itakuwa low itapanda. Unaona, hiyo ni kaunti zingine. Na sisi tulikosa hata mtu atatuwekea light, lakini nashukuru Mungu tuko na TikTokers. TikTokers, thank you so much. TikTokers walisema siku ya kwanza Halima amesimama kwa giza, ya pili hatasimama. Wakati kama hii walituambia tupige simu tutafute light. Thank you so much TikTokers, penye pahali muko, asanteni sana. Tukaleta generator, tukachukua radio kidogo, akasema hiyo radio ni kidogo, wekeni ile ya harusi ba. Tukaleta ile radio kubwa kubwa. Baada ya hiyo bado mnaona tu hii kazi yote ni ya TikTokers. Asanteni sana TikTokers kwa wale wamesimama na Halima, na inshallah TikTokers, najua mnanisikia na mnaniona.
Wapigie makofi kutoka.
Mimi naomba kama MC Borana, kama kijana yenu ya TikToker, nimesaidia watu wengi through hiyo TikTok. Naomba kama kuna team, tuache story ya group group huko ndani. Halima hayuko kwa timu hata moja, hata yeye si TikToker. Unaona? So naomba tusimame na Halima hata kama si kwa live yangu, naomba mchangishe pesa ama naomba tukae chini tuongee vile tutasaidia Halima. TikTokers wale wa diaspora, akina Tasangosa na akina Khalifa na akina Mama Sita, akina Ika the Don, najua mnanisikia sana pahali muko, naomba mututafute tujue vile tutachangishia huyu na tumsaidie.